Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 835770 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tuko katikati ya jiji la Mbeya na leo tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Tumekutana na baadhi ya wazee ambao aidha walikuwepo wakati wa uhuru ama wameshuhudia miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika.
Wakati tunapata uhuru, mimi nilikuwa darasa la 4. Kwa that was mwaka 1961 nikiwa darasa la 4. So mimi nilianza shule nikiwa na miaka 10. Kwa unajua kipindi chote nimewaona wakoloni, lakini kile kipindi kwa sisi ambao tulikuwa wa vijijini tulikuwa hatujaona sana tofauti kubwa sana ya mkoloni na nini, kwa sababu mara nyingi wale wanaokuja kuhubiri dini walikuwa wanakuja na vizawadi. Kwa sisi tuliwaona ni watu wazuri tu, ingawaje wengine nasema walikuwa wanaona wabaya. Kwa nahitaji watu wasome ili waweze kutumikia, na mara nyingine pale walipoona watu hawakubali kupeleka watoto wao kwa hiari, walilazimisha kuwakamata wale watoto kwa nguvu. Mimi kile kipindi nakumbuka tunaingia darasa la kwanza, walikuwa wanategeshea tu wapi wanachunga ng'ombe vijana waliofikia umri wa kusoma, basi wanapeleka wanafunzi wenzao wanakwenda kuwakamata wale watoto ili waje shuleni. Kwa hayo ndio mazingira tuliyokuwa nayo sisi. Mimi kama babu yangu, yani babu mdogo aliweza kulipia mwanae shilingi 40. Kwa sababu gani? Hakutaka some shule. Wale wakati ule Waingereza alitaka some shule lakini wao yeye hakutaka some shule kwa msingi kwamba kama akienda kusoma shule nani ataangalia mali alizokuwa nazo, ingaje haikuwa mali kubwa, ilikuwa labda ng'ombe wachache wangapi. Kwa hicho kitu kilisababisha kwamba tulikuwa, mimi ndivyo nawaona wakoloni kwamba tulipokuwa nao, ingawaje kwa sisi kama Tanzania, Tanganyika, tulikuwa wakoloni wa Mjerumani. Aliposhindwa kwenye vita Mjerumani ndiye akakabidhiwa Mwingereza kama mtu wa kutuangalia tu sisi, sio kama mkoloni wetu, ni kama mwangalizi. Ni kwamba alipewa, walipogawanya sasa makoloni ya Kijerumani waliposhindwa vita, kwa sisi tukaingia kwenye British Protectorate. Kwa kulinganisha na hapa Tanzania, Kenya ilikuwa ya kwao, Uganda nayo ilikuwa protectorate, yani ile iko kwenye ulinzi au ulezi wa Waingereza. Kwa unakuta kwamba ndio maana hata vitu vingi ilikuwa kwa Mwingereza, kwa sababu hii haikuwa nchi yake, alikuwa ameelekeza nguvu nchi ya Kenya kama Nairobi na nini, kwa uwekezaji mkubwa sana ulikuwa Kenya kuliko labda Tanganyika na Uganda.
Tumetoka tulikotoka, tumefika tulikofika, na sasa hivi viongozi waliopo sasa wana wajibu gani sasa kuendeleza uhuru? Je, nchi yetu iko huru sasa hizi au bado kuna mashaka mashaka kuwepo kwa uhuru, ukizingatia tulikotoka, tulipo na tunakoelekea kwa sasa?
Mwalimu huko nyuma alivyotujenga, make ukisikia mtu amelewa ni kwamba pombe imeingia kichwani, ndio inaharibu hata miguu. Mwalimu alikuwa anaipeleka nchi hii na watu wake, alipeleka akijua watu wake wako namna gani. Kwa hiyo kule tulikotoka wengi wamekimbia sasa hivi, kwa sababu kule alitujengea upendo, kama nilivyokuwa nasema, wazee wanakaa, wazee wa Dar es Salaam wa Kiislamu na nini kwenda kumchukua Mkristo. Hilo ni muhimu sana walielewe watu kwamba tulikotoka ni wapi. Upendo ukawepo. Sawa. Sasa tulikotoka watu walikuja na uzalendo, kwa sababu Mwalimu na timu yake walitujenga kwenye uzalendo. Kwa watu waliishi katika upendo. Hata mtu mwingine kumuonea mwenzake ilikuwa shida. Kila mtu alikuwa anafanya kazi. Sasa hapa tulipofika sasa hivi, yule unakuta ambaye anafanya kazi malipo ni machache kuliko anafanya mipango tu. Ndipo tulipofikia.
Na mara nyingi mtu wa sasa hivi, mtu anayefanya kazi kwa juhudi mara nyingi sio yule anayefanya matunda, ni yule mchoraji. Na wengi wanakimbilia kwenye siasa, kwa sababu kule anataka ulinzi wa kisiasa, political protection. Ili anaingia kule ili akapate ulinzi, ajilinde mali zake alizopata hovyo hovyo, ajilinde kisiasa, sasa zimlinde. Lakini huko nyuma, kwa sababu kwanza, kwa sababu ilikuwa chama kimoja, wanakujua Rashid Mkwinda umepata wapi hizo hela. Kwa kama unafanya kazi wote wanakuheshimu, lakini kama ni mlanguzi wote kijiji hakiwezi kukupa uongozi. Sasa huku ilipofika sasa hivi, kama wewe hata kama ukiwa mtendaji mzuri, hawezi kukupa uongozi kama wewe hauna hela. Ndipo hapo sasa ilipokuwa tofauti. Sisi wakati tunasoma huko, hata kauli mbiu zilikuwa tofauti kama nilivyosema. Sisi tunasoma shule ilikuwa wanakupa, unasema elimika ukatumike. Yaani ukielimika wewe unakwenda kutumikia taifa lako. Lakini sasa ikabadilika, kasema elimu ni ufunguo wa maisha, maisha yako wewe. Lakini kauli mbiu kubwa walioileta TANU ilikuwa uhuru ni kazi. Ili kupata uhuru lazima kufanya kazi. Kwa ilikuwepo na nasema uhuru kazi ya TANU, ndio kauli mbiu kile kipindi. Sawa. Uhuru kazi ya TANU, yani TANU ndio inaleta uhuru. Lakini uhuru ni nini? Ni kazi. Kule ilikuwa kama ili tupate uhuru lazima tufanye kazi. Baadaye hiyo kauli mbiu ikaja kuboreshwa. Tumepata uhuru sasa, ikawa uhuru, uhuru na kazi. Yaani mtu una uhuru lakini lazima ufanye kazi. Ndiko huko tulikotoka na mwalimu huko. Uhuru ni kazi kuupata. Tumepata uhuru, uhuru ni kazi. Sio kwamba uhuru ni ukae bure bila kufanya kazi.
Tanganyika kama zilivyo nchi zingine ilikuwa na mipango yake, viongozi wake wakiongozwa na Mwalimu Nyerere walikuwa na mipango. Nchi ilikuwa na mipango, ilikuwa inaendeshwa na mipango. Nchi ilikuwa na itikadi mpaka tumefika hapa. Mimi nakumbuka mara baada ya kupata uhuru, viongozi na waasisi wao walikuwa na kauli mbiu yao ya kwamba sisi hatuwezi kuwa watu tumepata uhuru kama wenzetu majirani hawana uhuru. Kwa wakajenga misingi ya kwamba wao kama viongozi na Watanzania kwamba ni lazima nchi iwe na itikadi na iwe na mwelekeo. Wakaanzisha vitu vingi kwamba sisi tunawaondoa hawa koloni kwa sisi kwamba kwa sababu ya rangi, hapana, wameshindwa kuondoa ujinga, maradhi na masikini, wameshindwa hao. Kwa kujitayarisha viongozi hao watano viongozi hao watano wakaanza kufanya kazi hiyo. Tukaanza kuona viwanda vinakuja, tukaanza kuona ujenzi wa miundombinu, tukaanza kuona afya inaimarika, elimu inaimarika. Nakumbuka wakati huo mtu ukienda shule unapata waranti kutoka chekechea mpaka chuo kikuu, elimu ilikuwa bure, afya ilikuwa bure. Hiyo ndio ilikuwa misingi kabisa ya dhati ya viongozi ambao wamedhamiria kuiendesha nchi yetu. Hatukuwa na elimu wakati huo, lakini tukaendelea. Tumepata elimu kidogo, tumeanza kuona watu wanabadilika. Nchi inaongozwa bila itikadi, kila mtu na lwake. Tunaimba humo maredioni kwamba nchi ni ya ujamaa na kutegemea. Si kweli. Tulikuwa na vyuo vya kuandaa viongozi. Leo vyuo havipo. Kivukoni ile iko wapi sasa baba? Ile Kivukoni iko wapi? Ilikuwa inaandaa viongozi. Sasa hivi kila mtu na lwake. Na lwake tu. Sasa hivi ukiona unampata kiongozi wa aina gani? Kiongozi unamkuta wakati mwingine barabarani tu anakuwa kiongozi wa nchi. Hatabiriki.
Bado kama taifa, kama nilivyosema kwamba ni sawa na umri wa mtoto, kadri anavyokuwa ndivyo anavyohitaji kupata matibabu, huduma zaidi. Bado taifa linahitaji lipige hatua zaidi, lisimame. Unapozungumza taifa, hatuzungumzi rais. Watu wanafikiri unaposema taifa ni rais. Hapana, taifa ni kila kitu chochote kinachopatikana ndani ya nchi, iwe wanyama, iwe mimea, iwe binadamu, wote hiyo ni taifa. Kwa Kwa hiyo tunapozungumza taifa haliangalii chama, dini, kabila, ukanda, wapo, tunaangalia wote waliomo ndani, mchango wa kila mmoja uko kiasi gani. Kwa ile dhana ya kulitupia lawama serikali unaweza kushangaa serikali ni mimi na yule na wewe na yule na mwingine. Ndio tunapokaa pamoja ndipo tutatengeneza maendeleo. Na sisi tunashinda sasa kujipima kwamba kila mtu mchango wake kwa taifa ni upi. Tunafikiri mchango ni lazima taifa, rais wa nchi ndio atoe. Na rais wa nchi ndio awajibishe. Rais ni taasisi. Ukiwa katibu tawi, ukiwa mtendaji wa kata, bado vile vile ni sehemu ya rais. Una majukumu ya kusimamia mahala ambapo ulipo. Leo tuna dhana kubwa za swala la rushwa ni changamoto kubwa ndani ya nchi. Swala kubwa ni changamoto kwamba ndio maana utakuta miradi mingi inajengwa chini ya kiwango, inachelewa kuanza kwa sababu ya rushwa au kupeana kiurafiki. Unapeana tenda mtu ambaye hana sifa. Matokeo yake barabara ya kusimama kwa miaka 15 ndani ya miaka mitatu au miezi mitatu imeharibika kwa sababu usimamizi mara nyingine unakuwa ni mdogo. Serikali kazi yake ni kutengeneza miundombinu ya watu kuweza kujiajiri. Kwamba watu kujiajiri. Kwa swala serikali peke yake haiwezi kutengeneza swala la ajira. Na ndio maana kusomesha ili ubadili mtizamo uliokuwa nao mtu ambaye hajasoma na uliosoma ni vitu tofauti. Mtu uliyosoma unaweza kufanya shughuli zako zingine za kujiajiri, mtu ambaye hajasoma. Ndio maana serikali yetu inakazania kwamba watu wasome angalau kidato mpaka kidato cha 4, angalau wapate upeo wa kufanya shughuli zao kirahisi na kwa ufasaha. Kwa Mheshimiwa Rais ameingia tarehe 19 mwezi wa tatu. Amekuta nchi ambayo miradi yote ambayo imetengenezwa Mheshimiwa Magufuli, ilianzishwa Mheshimiwa Magufuli, ya hasa ya miundombinu kama ya umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere, Stiegler's Gorge na miundo mingine yote, Dar es Salaam kuipanua, kuitengeneza na mikoa mingine. Leo hii unaona kwamba huduma nyingi, amepata hela nyingi, karibu trilioni 1.3 zimesambaa kwenye maendeleo, kitu ambacho hakijaitokea duniani kwa nchi za kwetu, kwamba umepata msaada, umepata mkopo, nawaambia Watanzania nimepata hii hela na hela inagawanywa kwa njia hii. Ni uwazi ambao kwa kweli ni wa msingi na utiwa. Nafikiri ingekuwa ni somo kwa Afrika, kwa viongozi wengi wa Afrika, kwamba rasilimali ambayo inapatikana kwa ajili ya matumizi ya nchi basi iwe wazi kwa kila mtu ili aweze kujua inakwenda wapi. Leo hiyo rasilimali imekwenda kila kijiji, kila kata. Tunajenga madarasa, tunajenga barabara, tunajenga matundu ya vyoo, tunajenga madawati na kila kitu, tunajenga vitu vya afya, tunajenga hospitali ambazo huduma nyingi hizo huko nyuma ziko, na hasa hasa awamu ya tano Mheshimiwa Magufuli ilifanya kazi kubwa ambayo wakiwa pamoja na Mama Samia. Leo Mama Samia amepata jukumu hilo, anaendeleza ile majukumu na anahakikisha kwamba miradi ile anakamilisha na ianzisha mingine kwa kasi kubwa. Kwa hiyo nafikiri Watanzania tumuunge mkono msimamo wa Mama Samia, Rais Mama Samia unasimama haujayumba toka Mheshimiwa Magufuli ameondoka. Kwa sasa kama Tanzania tuungane kuhakikisha dhamira yake ya dhati kwa sisi wa Tanzania anaitimiza, tukimpa msaada, tukimpa mshikamano wa dhati kuhakikisha kwamba anasimamia kwa kadiri ya uwezo wake rasilimali za nchi na kila mwananchi anapata sehemu ya mafanikio haya.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, umesikia baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya wakizungumzia miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, tulikotoka, tulipo sasa na tunakoelekea, wakieleza mengi hususan juu ya maendeleo ya nchi ya Tanzania. Kutoka hapa jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.